Sasa mimi nilisema kwamba nitaka kujaribu nitazungumzia mambo matatu in fact. Nitazungumzia trend ya hilo deni, nitazungumzia hizo wanazopeji wanachokiita uhimilivu wa deni, alafu mwisho nitazungumzia madhara yake, kwa nini tunataka lisimame lisikue, na vigezo vyake ni vipi. Kwa nilianza kwa kusema kwamba kwa sababu hii serikali zimeanza pamoja kwenye awamu ya tano iliyoanza wakati wa mwenda zake 2015. Kwa mujibu wa ripoti zao hizo hizo za kutoka Benki Kuu walikabidhiwa deni likiwa around bilioni 19 hivi la in total. Kwa hiyo by exchange rate ya kipindi hicho ilikuwa around 42 trillion, na hivi tunavyozungumza saizi limekwenda mpaka 39 trillion, 39 billion in dollars, ambayo ni increment kama ya 20 billion dollar just in 6 years ndio tumepata hiyo 91. Lakini out of that ni kwamba out of the 30.3 ndio deni la private sector. Kwa hiyo linalobaki lote 32 au 31 point something ni deni la serikali ambalo limeinvolve pamoja na taasisi zake. Na ukienda zaidi kwa mchanganuo zaidi utakuta out of the 32 hilo la serikali 8 ni la commercial loans ambazo zimekuwa borrowed katika kipindi hicho, na the remaining 20 something is concessional loans na madeni ambayo yamekwenda kwenye sekta binafsi, sorry, kwenye mashirika na taasisi za serikali. Lakini hilo ni kwa upande wa external debt, lakini ndani kwa upande wa ndani through hizo government borrowing facilities kama hati fungani na nini, wameborrow 26 trillion T shilling. Nije kwenye analysis ya hicho wanachokisema. Ukisoma ripoti za waziri, kwa mfano the recent one aliyoitoa, alizungumzia swala la uhimilivu wa deni akisema kwamba wakati wanasoma bajeti hii bunge lililopita ile la Novemba, akasema wakati wanafanya tathmini ya bajeti ya miezi mitatu ambao ni Julai to September, lakini pamoja na mwelekeo wa bajeti ijayo ya 23-2024, akasema deni la taifa hilo ni himilivu kwa kipindi cha kati, cha muda mfupi na cha muda mrefu. Sasa uhimilivu wa deni huwa unapimwa kwenye vigezo vitatu. Cha kwanza ambacho ndo maarufu zaidi ambacho wanakitumia serikali nyingi ni cha deni la taifa against GDP, against pato la taifa, ambapo wamejiwekea criteria pale kwamba kwa mfano deni la nchi nzima halitakiwi yani ili iliwe himilivu, wanasema linatakiwa lisizidi 50% ya pato la taifa, alafu at the same time lisizidi 38% ya deni la serikali. Kwa hiyo wameweka some criteria hapo hapo ndani, lakini pia wakasema ukichukua mapato ya ndani na deni at least isizidi 18%. Sasa hizo ni numbers. Sasa GDP, hicho kipimo cha kuweka against GDP kina changamoto zake kwa sababu unapata wapi correct data za pato la taifa? Kwa sababu formula za kucompute pato la taifa ziko tofauti tofauti na ziko nyingi, na kwa chumi kama hizi za kwetu ambazo informal sector ni kubwa, wanakadiria tu kwamba haya, sasa tuko kwenye around percentage fulani.
Hapo sasa.
Criteria ya pili ambayo inatumika ni ya deni la taifa against the natural resources. Kwa hiyo ambao ndo the most kwa wenzetu hii nchi so far wana resources zao zikoje ambazo in case ikitokea default wana uwezo gani wa kuweza kulilipa au watakamata kipi katika vitu ambavyo tunavyo yani. Na hii nadhani ndo ambacho under the ground hatuambiwi, lakini nahisi ndo kinachotumika kwamba they know the country is endowed with the natural resources. Hawa jamaa tukiwakadiria kadiria hawatakosa hizi trilioni 91 ambazo tunawadai. Na kigezo cha mwisho ambacho wengi wanakikwepa ni cha productivity la hilo deni, kwamba unakopa lakini unatakiwa ulipeje against productivity, limeenda kutumika kufanyia nini? Na hii ndio imeleta changamoto kubwa sana kwa madeni ambayo mlikuwa mnazungumzia ya nchi kama
Kenya.
wale Sri Lanka, si Kenya. Unaona, unakuta deni linachukuliwa, wanaenda na wanaandika proposal nzuri sana, litaenda labda kufanya kwenye miundombinu, si kufanya nini nini, inaandikwa pale, lakini litavyokuja likiingizwa tu kwenye basket ya government fund, wanaamua kuliallocate wanavyotaka wao kule ambako nataka likatumike. Na hapa hapa Tanzania pia tumepata mfano tu mmoja juzi hapa wa lile deni la COVID la madhara ya sekta zipi za kiuchumi ziliathirika na COVID na tukakuta tumekopeshwa zile 1.3 trillion zile zilizomfukuzisha kazi Ndugai zile.
Zilikuwa meant kwenda kurescue economic sectors ambazo ziliathiriwa na Uviko, lakini matokeo yake zikawa diverted kwenda kujenga vyoo sijui nini na nini na nini. At the end of the day zimekuwa zimeingizwa kwenye cap la deni la taifa, lakini kule ambako kwa intended hizo hela ikupelekwa, na wanakuwa wakali sana. Ukisikia ukifuatilia, kuna last time nilikuwa naangalia kulikuwa na interview ya Vice President wa World Bank wa West Africa anaitwa Samuel Guatara. Walimuuliza kwa nini nchi za West Africa zimeshindwa kulipa na zimeungana, watu wa ECOWAS zikawa zimeungana zinataka World Bank na IMF wawasamee yale madeni yao. Alitoa mojawapo ya sababu kubwa akasema ni diversion ya hizo fund, kwamba zikiandika proposal zake zinaomba deni, wao wana release hizo fund, lakini at the end of the day zile hela zinaenda kwenye makorosho mengine, haziendi kule ambako wakilo. Sasa wakajaribu kuwaambia kwamba tutaweka chombo cha kufuatilia lile deni tukiwa hapa liendane na ile proposal ambayo mlituletea. Wanasema wakawa wakali sana. Kwa hivyo sasa sisi hatutaki tena mtukopeshe, kama mnataka mfuatilie tunafanyia nini? Yakaanza mambo ya kwamba oh, so, we are sovereign countries sijui na nini, hamwezi kuingilia, unaona. Lakini at the end of the day ni kwamba matatizo yanaenda kuathiri ni wananchi wa hizo nchi, sio serikali, kwa sababu tunajua hizi serikali zina operate on term basis na mtu anaangalia I have 3 years to go, 5 years to go, nitakuwa na plan yangu ya only the coming 3 years or 5 years I'll be out. Badala ya hizi nchi kuwafikia hatua ya kwamba madeni hayalipiki, ziweze waweze kuwafuatilia kwamba kama mliomba kwa ajili ya barabara, mliomba kwa ajili labda ya mashule au infrastructure fulani, wanataka wafuatilie waone kwamba ile hela imeenda kuwa na multiply au imeenda kutumikaje kwenye hizo economy, ili at least kuzipunguzia mzigo au kuwapunguzia mzigo wananchi maskini wa hizo nchi. Sasa tuje kwenye hii ambayo amekuja nao Mwigulu ambao ni ya mwisho, kwamba madhara ya haya madeni kwenye economy na nini, ambazo ukisoma kuna ripoti ya World Bank pia ambayo ilikuwa ya mwezi Oktoba last year ilikuwa inazungumzia ukuaji wa madeni Afrika vis-a-vis maisha ya watu na population growth yake. Wakawa wanajaribu kupeg kati ya madeni yanavyoongezeka na population inavyoongezeka na hali ya umaskini inavyoongezeka. Wakasema kwamba walitegemea kwamba kwa sababu youth population ndio kubwa kwenye hizi nchi, hizi nchi zingekuwa zinakopa na kuelekeza kwenye economic activities ambazo youth ndio wamekuwa engaged, then zingekuwa na multiplier effect kubwa na uchumi za hizo nchi zingekuwa zinakuwa kuliko ambavyo ilivyo saizi kwamba madeni yanaongezeka na umaskini unazidi kuongezeka, kwa sababu zile hela zinakopelekwa haziendi kwenda haziweka economic activities zake au nguvu zake, yani ile nguvu kazi yake imeenda. Sasa madhara yanakuja wapi? Madhara yanakuja kwenye aina tatu. Ya kwanza ni masharti ya hayo madeni. Na masharti nitatoa mfano mmoja. Wakati wanakopa hii hapa Tanzania wanakopa dola milioni 1 majuzi hapa mwezi wa 10, hawa kina Mwigulu, mojawapo ya masharti waliopewa ni kwamba social services zote zinatakiwa zianze kuwa zinalipiwa. Ndio tukaanza kuona wamekuja na hayo mambo ya sijui mfuko wa bima afya kwa wote bila kuwaandaa hata watu. Lakini pili, mkopo huo huo ukisoma peji nadhani ya 59 inazungumzia ku widen tax base kwenda kwenye maeneo yote ambayo kuna social services. Ndio maana unakuta huduma za kibenki sijui miamara nini, matozo yote yakaletwa hapo, kwa sababu kunakuwa na masharti ambayo yanaendana na hiyo mikopo ambayo yanaenda kulazimisha kuwabana zaidi wananchi wenyewe ambao walitakiwa wawe wanufaika wa hiyo mikopo, unaona. Lakini pili, ni hizi ile ambayo iko kwenye commercial based, shida yake ni kwenye interest, kwa sababu interest arrears ukiangalia kwa mfano hii schedule ya juzi walioitoa almost $2.5 billion ni interest arrears. Ukiangalia hiyo schedule, hiyo table ya nadhani iko 8 riba, interest arrears ni riba ambazo hazijalipwa, ambazo sasa riba ile riba inakuwa riba juu ya riba, kwa sababu usipolipa inaona kwamba riba ina accumulate, na nyingine kama ni commercial loan unaambiwa bwana, usipolipa ndani ya miaka kadhaa hii riba itaongezeka juu ya riba iliyokuwa iko pending, na ndio maana utakuta kwenye hiyo schedule kama nilivyosema ya ripoti ya BOT ya juzi almost 2.6 au $2.5 billion ni interest arrears, ni malimbikizo ya riba ambayo tumeshindwa kuyalipa.
Riba, riba.
Matokeo yake nini sasa? Matokeo yake ni kwamba wanajikuta wana borrow hizi concession loan ambazo wanaziomba huku kushoto kila sehemu duniani ili walipie yale ambayo yamemature ili kupunguza nini madhara ya hizi riba. Kwa hiyo Haziendi moja kwa moja kwenye kile ambacho wao wanakuwa wamekiomba kwamba hii deni linataka kufanyia kazi. Lakini lingine ambalo linajitokeza ni kwenye depreciation ya currency. Kwa mfano tumeona dola ilivyo depreciate, matokeo yake ni kwamba deni lina kupungua kwa thamani, exactly.
Kupungua kwa thamani.
Matokeo yake ni kwamba deni linazidi nafanyaje kuongezeka. Kwa hiyo ukiangalia kwa mfano mwaka jana, Oktoba mwaka jana, deni lilikuwa 28 point around 104 billion dollar December, Oktoba mwaka jana, lakini saizi tuko 27.4 au 27.5 billion dollar. Deni linaonekana limeenda chini, lakini in TZ shillings limeenda juu sana kwa sababu ya kupungua kwa thamani ya hela yetu against hiyo dola. Sasa hiyo ni changamoto ya deni la nje ambao lipo, na napenda pia kama labda kujazia ambao wengine wameshazungumza kwamba hakujawa na significant movement yoyote ya deni la private sector within the whole entire one year, kama ambavyo ripoti ya Mwigulu ilikuwa inajaribu kujibu society. Deni la mwaka jana lilikuwa around 7.3, hardly kuna change tu ambao vilikuwa bado mpaka saizi deni la private sector ni 7.3. Kwa ni kujaribu tu kuspin mambo na kuwadanganya Watanzania kwamba hili deni la private sector limeongezeka ndani ya mwaka huu, hamna kitu kama hicho. So the entire chunk ya deni lote, wakati Magufuli, kama nilivyosema mwanzo, Magufuli aliondoka liliacha liko 71 trillion. Saizi we are talking about 91 trillion. The entire 20 trillion ambayo imekopwa ndani ya hii miezi 18 ya utawala wa Mama Samia, it is a government loan na taasisi zake. Na mbaya zaidi sasa kwa sababu wanaspini mambo, wameenda saizi wanataka wayachukue tena madeni na mikopo ya taasisi za serikali. Kwa mfano last week I was talking about deni la TANESCO na TPDC. Wale jamaa wawili wana madeni wao wawili ya 5.8 trillion. Wanasema wanalihamisha hilo kutoka kwenye vitabu vya hizo taasisi lije liongezeke huku. Kwa hiyo tutatoka kwenye 91 tulipo tutakwenda kwenye 97 trillion, lakini accountability ya hayo TANESCO au bodi ya TPDC wakati nakaa kuomba hizi hela, kwa mfano write up ya TPDC ilikuwa ni kukopa hizi hela kutoka Exim Bank ya China, walete gesi ya Songosongo na Mtwara ije mpaka Dar es Salaam, isambazwe kwenye viwanda, isambazwe majumbani, alafu dhamana ya hilo deni, kwa sababu ilikuwa ni deni la private, ilikuwa ni against gesi hiyo hiyo. Lakini as we speak, walivyoingia hawa mwaka jana kina Januari, wakasimamisha project ya gesi, gesi ikasimama, wamekuja na plani ya LNG ambayo ni plani mpya, lakini ile deni sasa wamelitwist, walipeleka serikalini, ambako huko serikalini ikiingia, that means kodi na tozo ndio inaweza faje kwenda kulilipa, lakini huku wanakwenda kukopa upya sasa, maana wanataka hayo mashirika wame clean balance sheet zao yasiyo na madeni, wanaenda kuyakopea upya yawe na madeni mengine mapya, bila kutuambia kwamba hayo madeni mengine mapya nani atakuwa accountable, au pia taasisi zingine ambazo zinadaiwa kama bandari, sijui wizara zingine, na wenyewe wakiamua kuomba kwamba tunaomba na sisi madeni yetu yahamishiwe kwa deni la serikali, yani criteria zitakuwa ni zipi? ATCL au humo ndani kuna mashirika kibao karibu 200 ambayo ukiangalia balance sheet zao madeni yao hayalipiki. Sasa that is one of the big problem ambao tunavyosema madhara ya madeni yapo. Nije kwenye deni la ndani ambalo ameligusia nadhani ni dada Catherine. Hii 26 trillion imeondolewa kwenye mabenki kwa mfumo wa kwamba unaenda kukopa, serikali ina issue hizi hati fungani at interest rate ya 15%, 16% per year. Under normal circumstances, dada Maria, ukiwa labda na milioni 500 au bilioni 1, una option ya kwenda eza ujenge kiwanda, uwakaribishe hapo TRA, OSHA, sijui nani, mamlaka kama 100 hivi, hata hujaanza kuoperate waje waanze kuchukua kodi hapo, au uchukue hiyo bilioni 1 yako upeleke pale Benki Kuu uanze kula interest yako ya clean money ya 15% every year. Sasa matokeo yake anybody ambaye ana akili timamu na anavyojua kusimamia manufacturing na production hapa nchini ilivyo ngumu, wameamua kwenda kuzinunua hizo hati fungani za serikali, wanakula hiyo interest, imeshafika 26 trillion. Sasa serikali inakopa 26 trillion inazitoa kwenye economy, kwa hiyo zinaondoka kwenye mzunguko ambao labda zingeenda kwenye uzalishaji kama wange discourage kwa riba ndogo, hawa watu wasingeenda kununua hizo hati fungani, wangeziingiza kwenye uzalishaji. Huku kwenye uzalishaji zingeenda kuwa na multiplier effect kwa kucreate ajira, kwa ajira watu wakalipa kodi, Product zikawepo sokoni, inflation ingeweza kuwa controlled in that way, kwa sababu our inflation point of view inatoka kwenye production side na sio kwenye demand side. Hatuna production, ndio maana tuna inflation size. Hivi vyakula vimepanda bei kwa sababu production hamna. Sasa wangeweza kusolve hiyo. Sasa matokeo yake wao wanakopa kwa rate kubwa, private sector wana deny mitaji, uzalishaji unakwama, hela side ambayo unavyoenda kwenye hizi big project chunks zote ulizonazo zote wananunua materials raw material kutoka nje. So they go and buy dollars. When they go and buy dollars ili wakanunue raw materials za kupeleka kwenye hizi big project, ina maana kwamba kunakuwa na trickle outside ya nini ya hela ambayo tena ni currency ambayo ni ndogo, haina nguvu. Unaona, so tunajikuta tuko within a vicious circle ya financial poverty ambayo hatuwaambii ukweli wa Tanzania kwamba jamani, hali ya uchumi iko hivi na hivi na hivi, tunakopa. Kwa mfano labda proposal ambayo pia kama Mwigulu asingeamua kuwa ana spin haya mambo, angekuja clean akawaambia Watanzania, jamani Watanzania, tuna obligation hii na hii na hii na hii na hii, tumeweka tozo, tumeraise A B C D. We think now baada ya kuraise hii haitoshi, tutaenda kukopa hiki na hiki na hiki ili tumalizie project hii na hii kwa utaratibu huu na huu na huu. Our payment plan itakuwa hivi na hivi na hivi na hivi na hivi, badala ya hiki wanachokifanya saizi ambapo wanataka kuwaona Watanzania wote hawana akili, wanaspini mambo na kwamba ni himilivu, linalipika, linafanyaje, ambacho hakina msaada kwenda huko, tutakwenda kugosa tu ukuta, kwa sababu unavolipa unakusanya kwa mwezi 1.8 trillion, unalipa karibu ni moja na kitu la kulipa deni. Kwa hiyo ile vicious circle itaendelea kubaki pale pale, hatusolve tatizo lolote yani. Ndio kama vile mama mara kwanza kwamba tunachukua deni huku, tunakopa deni fulani ili kulipa deni fulani yani.
Ndio.
Unaona, ndio hicho ambacho Mwigulu, ndio uchumi ambao Mwigulu anajaribu kuwafanyia Watanzania.